Na mapokeo yako vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa tuna kazi ya hamasa ya siku mbili na tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi manunuzi ya tiketi yanaenda vizuri, watu wanaendelea kujitokeza kununua tiketi. Lengo na dhumuni ni kuwafundisha watu namna ya kujaza uwanja wa Mkapa. Tayari tulishawafundisha namna ya kuingia hatua ya makundi, hatua ya robo finali, na tunataka tuwafundishe namna ya kujaza uwanja wa Mkapa. Timu ikiwa kwenye fomu nzuri, isipokuwa kwenye fomu nzuri, ikiwa kwenye hali mbaya, isipokuwa kwenye hali mbaya. Kwa hiyo kwenye swala letu la maandalizi, sisi kama mashabiki tumejiandaa vizuri na tunajua kwamba ni mchezo muhimu sana sana sana. Hatuna chaguo zaidi ya kushinda mchezo huo. Hata Wydad akishinda goli 100 kesho kwenye mechi yake, hiyo haitufanyi sisi tukaacha kupiga hatua ambayo inafuata. Na swala la kuingia robo finali na swala la wajibu kwa watu wa Simba, kwa sababu malengo yetu ya msimu huu ni kusaka hatua ya semi final. Nao tuko kwenye hatua ya kutimiza wajibu kuingia robo finali. Ingekuwa hakuna robo finali, singekuwa moja kwa moja tuko semi final. Lakini nao lazima upite kwenye robo finali. Kwa hiyo tunatimiza tu wajibu kwa sababu tumeshazoea, ni maisha yetu, tumeshakaa sana hapo. Nao tunakereka. Yaani tunakereka, hatupendi. Yaani hatupendi kabisa kabisa. Misimu minne mfululizo, hii ni robo finali ya 4 ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo tunaisaka. Lakini ni robo finali ya 5 ya mashindano ya CAF. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tumezoea kuishi. Hakuna maajabu yoyote. Wala haitakuwa story kubwa, wala leo hakuna story kubwa eti Simba akiingia robo finali kutakuwa kuna story, umejisikiaje? Yaani nijisikiaje kwenye maisha yangu? Ni kitu ambacho nimekizoea. Yeah.
Hakuna kuzimia.
Sasa tunazimiaje? Sisi kesho kama tunaenda kufanya miamala ya benki tu. Yaani tunaenda tuna draw hela zetu tunarudi nyumbani. Hakuna cha ajabu. Wao ndo wana vya ajabu. Yaani sisi tushazoeaga vya kuchinja. Wao walizoea vya kunyonga. Kwa hiyo lazima waone tofauti. Sisi tumezoea vya kuchinja na ndio maana unaona namna ambavyo tupo. Yaani hatuna, sio story kubwa Marisa, yaani story ni ndogo sana. Hamna mtu atazimia. Yaani kesho sisi kama tunaenda kwenye vikoba tu. Peleka marejesho basi.